Watu wanahusishwa na Alassane Kante na wanasema kwamba Simba wamemalizana naye baada ya watu wengi kuona video akiaga kwenye moja ya klabu yake ambayo alikuwa anaichezea. Bwana Alassane Kante ndani ya klabu ya Simba Sports Club, kiungo wa boli.
Umeona mzee. Yes, Kante anatokea Tunisia, klabu ya inaitwa ni Club Athletic Bizertin. Ni klabu ambayo ilishika nafasi ya 9 kwenye ligi ya Tunisia msimu wa 2024 2025, na Alassane Kante alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha Club Athletic Bizertin, na huyu ni mchezaji ambaye tangu amejiunga kwenye timu hii zaidi ya misimu mitatu iliyopita amekuwa ni sehemu ya wale wachezaji ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha timu hii, na ni miongoni mwa wachezaji ama viungo ambao wamekuwa ni tegemezi sana kwenye timu ya Club Athletic Bizertin. Na nafasi ambayo anaicheza ni kiungo wa kati, japokuwa kuna muda huwa anatumika kama kiungo pia mkabaji, nikiwa na maana kwamba defensive midfielder, mahali ambapo Senegali mwenzake ambaye anacheza naye kwenye ile timu ya Bizertin kuna viungo watatu wa Senegal. Kuna huyo Alassane Kante, kuna kiungo mkabaji ambaye ni mmoja kati ya manahodha wao anaitwa Abdul Saidi.
Ana uwezo wa kucheza mpaka namba 4 pale nyuma.
Namba 4. Sasa huyu siku akiwa anacheza namba 4, basi ndo huyu Alassane Kante anakuja kuchukua nafasi yake pale namba 6. Alafu kuna kiungo pia Msenegal mwingine anaitwa Ibrahima Sissoko. Kwa hiyo ndo ni watu weusi watatu pale kutoka Senegal walikuwa wanaunda ile sehemu ya midfield ya Club Athletic Bizertin. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri kwa namna ambayo nilikuwa nafuatilia kwenye maandiko mbalimbali ya waandishi nchini Tunisia, na hata umeona juzi video zake wakati wanamuaga, wamemwandalia mechi ya kumwaga yeye na Abdul Saidi. Hii inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi na wa kutumainiwa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye naamini anakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma ambaye ameachana na Simba. Kwa hiyo nafasi ambayo anakuja kuitumikia probably anakwenda kutumika kama kiungo wa katikati namba 8 na sio kiungo mkabaji, kwa sababu kiungo mkabaji kwa taarifa nilizonazo pia Simba wapo kwenye hatua nyingine ya kutafuta kiungo mkabaji kutoka pia kwenye mataifa haya ya Waarabu, Afrika ya Kaskazini.
Simba wameona nini kwa Alassane Kante mpaka kwenda kumchukua yeye na si mtu mwingine ambaye labda wangekuwa wanamzungumzia, kwa sababu kuna mchezaji utakumbuka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa anahusishwa Sayangana, lakini wameamua kutema bungo huko, wamemfuata Kante.
Kitu cha kwanza nafikiri kwenye hiyo timu ambayo anatokea Alassane Kante ya Club Athletic Bizertin, Simba kuna watu ambao wanafanyia scouting walishaweka kambi pale muda mrefu sana. Waliweka kambi kumwangalia kiungo huyu mkabaji Abdul Saidi. Inawezekana kumkosa Abdul Saidi na mahusiano labda ambayo alikuwa ameshaanza kutengeneza na ile timu ya pale iliwapelekea wao kuweza kutupa pia jicho lingine kwa huyu kiungo mwenza wa katikati ambaye ni Alassane Kante. Na wao inawezekana wamefanya scouting ya muda mrefu sana mpaka wanatua kwa huyu kiungo namba 8 Alassane Kante, na tofauti na hawa viungo wengine. Na kama tunavyosikia ama tunavyoona pia kwenye matamko mbalimbali ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ni kwamba usajili wa Simba kwa asilimia zaidi ya 95 unafanywa ama unasimamiwa na kocha mkuu Fadlu Davids. Na Fadlu Davids hizi nchi za ukanda huu wa kaskazini amefundisha soka na anafuatilia sana, hata sehemu ya watu ambao kwenye benchi lao la ufundi wengi asili yao ni huku kaskazini. Kwa hiyo ni watu ambao inawezekana wanawafahamu sana wachezaji wengi kwenye ukanda huo kiasi cha sisi ambao tunafuatilia ama tunawasikia leo hii hatuwezi kuwafahamu. Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa ni kwamba benchi la ufundi wa Simba limefuatilia sana wachezaji wa aina hii kiasi kwamba wakafanya conclusion kwamba ni mchezaji sahihi kuja kucheza Simba msimu ujao.
Bwana, moja ya sehemu ambayo ilikuwa ina shida kubwa sana ni kwenye eneo hilo la namba 8. Kulikuwa kunakosekana mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kulink up kiungo cha juu, lakini pia mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushuka chini na kuchukua mpira. Mara ya kwanza Simba walihusishwa na Conte Musa Bala ambaye ameelekea kwenye klabu ya Yanga. Watu wengi wanasema kama Simba walikuwa wanawachanganya hivyo wapinzani wao, wao wakachukue kule, wao wabebe huku.
Hapana, nafikiri ni maneno tu ya kujipoza, lakini ukweli wenyewe unafahamika kwamba target namba moja Simba kwenye eneo la kiungo alikuwa ni Musa Balla Conte. Lakini kama nilivyoongea siku ile kwamba huwezi kuwa tu na target moja, yani huwezi kutegemea tu target moja, huwezi jua na wapinzani watakuja na ofa zipi ambazo zinaweza zikaibiti ofa yako. Kwa hiyo Simba walikuwa na target nyingi nyingi, lakini target namba moja kutokea nchini Tunisia kwenye scouting yao ya viungo alikuwa ni Musa Balla Conte. Target ya pili alikuwa ndo huyo Msenegali kutoka klabu Athletic Bizertin, Abdou Saidi. Lakini inavyoonekana sasa target ya kwanza na ya pili wamezikosa, kwa wameangukia kwa huyu Alassane Kante ambaye naye kwa namna ambavyo tumemfuatilia sio kiungo mbaya na anaweza kaja kufanya kazi tu ambayo wao wanaiona inaweza kufanywa na kiungo huyu.
Bwana Fadlu anaitengeneza Simba ya namna gani? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya maeneo muhimu ambayo msimu wa mwaka jana alikuwa ana shida, lakini msimu huu anaonekana kuyafanyia kazi, hasa ni kuanzia kwenye eneo la kiungo kusogea mbele, eneo ambalo kabla linaonekana na Fadlu anatengeneza Simba ya namna ipi msimu wa mwaka 2025 26?
Kwa yeye, kwa mujibu wa maelezo yake, ukiwa ukimfuatilia toka msimu uliomalizika kwenye press mbalimbali alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari, namna ambavyo alikuwa anaiaddress timu yake, unaelewa kabisa kuna aina ya wachezaji ambao alikuwa anawahitaji kwenye kikosi chake, wachezaji ambao kwanza ni energetic, dynamic, nikiwa na maana kwamba wenye nishati ya kujitoa sana kwenye mchezo, lakini pia ambao wanaweza wakawa wanabadilika badilika kulingana na maeneo ambapo kwenye zone ambazo wanazi occupy ndani ya uwanja. Na kwa mfano unaangalia usajili wa mtu kama huyu Alassane Kante, ni mchezaji, ni kiungo ambaye ni very dynamic, aggressive, strong, anakuja kuongeza kitu ambacho hakikuwepo kwenye midfield ya Simba, hasa kwenye eneo la namba 8. Kwa sababu tunafahamu Ngoma alikuwa ni kiungo mzuri namba 8, anapasia sana, uzoefu wake ulikuwa ni mkubwa sana, lakini hauwezi kuepuka ukweli kwamba umri ulikuwa umemtupa mkono na alikuwa analazimika kucheza mechi nyingi kwa sababu kocha tu alikuwa hana option ya mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaweza kufanya ambacho anakifanya Fabrice Ngoma. Na kuna mechi kabisa unaona Ngoma amechoka, lakini hakuna option nyingine. Na kwa umri wake, kwa Ngoma alikuwa sio mchezaji wa kumchezesha mechi back to back back to back back to back. Alikuwa anahitaji mtu mwingine mbadala mwenye nguvu, mwenye energy ambaye anaweza akifanya at least asilimia zaidi ya 80 ya anachokifanya Fabrice Ngoma. Kwa hiyo kwa kumpata Alassane Kante, naamini atakwenda kuongeza nguvu na kasi zaidi tofauti na ile aliyokuwa nayo Fabrice Ngoma, lakini kuipa timu zile dynamics ambazo kocha anazitaka msimu huu.
Kuna haja ya kuongeza namba 10 mwingine ndani ya Simba kuachana na Jean Charles Ahoua?
Ya, haja ipo, ndio maana unaona Simba bado wapo kwenye mazungumzo kuangalia namna gani wanaweza wakafind namna ama njia ya kumpata Faisal Salum, lakini ikishindikana, bado kwa taarifa nilizonazo kuna viungo pia wengine kutoka nje wapo kwenye mazungumzo na madili yakikamilika, tutakuja hapa hapa kuwaelezea watazamaji wetu.